Hii ni K-News habari.
Katika vikao vya madiwani iwe ni ajenda ya kujadiliwa mara kwa mara. Naelekeza halmashauri zote kuhakikisha kwamba suala la kulinda wananchi wasidhurike na wanyama wakali waharibifu inapaswa kuwa ajenda ya vikao vya madiwani vya halmashauri. Hivyo wakurugenzi wote chini ya Council Management Team wahakikishe wanajadili swala hili katika vikao vya wakuu wa idara, Council Management Team, na baadaye ajenda hii iende kwenye vikao vya madiwani ili madiwani wajadili inakuwaje wanyama waharibifu wanasogea kwenye jamii na kuwadhuru wananchi. Swala hili halipaswi kuvumiliwa. Lazima tuhakikishe tunatenga bajeti katika halmashauri za kununua vitendea kazi, na zipo halmashauri tunarejesha asilimia 25 za Wildlife Management Area katika halmashauri. Asilimia 25 hizo zinapaswa kutumika kuanza kununua ndege nyuki, drones za kusukuma wanyama kama tembo wasisogelee wananchi. Lakini tuna kola sasa hivi tunazo kupitia taasisi yetu ya TAWIRI, kola ambazo wakivalishwa tembo unaweza ukawafuatilia na kutrack na kujua kwamba sasa wametoka nje ya hifadhi. Lakini pia kuna mabomu baridi ambapo videos baada ya kupata elimu wanajua nini kifanyike. Kwa hiyo nitoe rai, eneo lolote ambalo tutasikia mwananchi amedhurika, ambalo tutasikia mwananchi ameumizwa kwa namna ya moja au nyingine, majibu ya kwanza tutayadai kwa halmashauri husika, kwamba lazima halmashauri mtueleze mikakati ya kudhibiti wanyama hawa wakali katika halmashauri hiyo ili wasiumize wananchi. Na mikakati hiyo tutaifanya kwa pamoja na sisi Wizara ya Mali Asili na Utalii, kutoa elimu, kutoa vitendea kazi na kutoa utaalamu, expertise. Kwa hiyo sisi kama wizara tupo tayari, na ninashirikiana na ndugu yangu kaka yangu waziri wa TAMISEMI kuona namna gani tunahakikisha sasa wanyama hawa wasiwadhuru wananchi kwa namna yoyote ile. Na sambamba na hilo, wakati umefika sasa yale maeneo ambayo yako pembeni mwa hifadhi, ruksa kuweka maeneo ya jamii ya hifadhi ya wanyama pori. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo ambayo kuna hifadhi kama Mkomazi na maeneo mengine, serikali ya kijiji imetenga eneo la wawekezaji kuweka hoteli, wawekezaji kuweka loji, na hiyo inakuwa ni mali ya serikali ya kijiji husika. Baada ya mipaka ya hifadhi, nje ya mipaka mara nyingi sana wanyama wanatoka, inakuwa ni korido, mapito ya wanyama. Hivyo wakati umefika kutumia fursa hii, maeneo ya nje ya hifadhi, ruksa serikali za vijiji, ruksa kuweka maeneo ya WMA, Wildlife Management Area, ambapo halmashauri inapata mapato, vijiji vinapata mapato, vinaweka miundombinu, shule, zahanati. Na nitoa mfano mzuri kwa WMA ya Ikona ambapo nilifanya ziara pale, wamechonga barabara, wameweka mageti mazuri sana na wanafurahia uhifadhi kwa pamoja. Hapo vipi? Yaani mambo ndio hayo. Lazima tufurahie uhifadhi, lazima tufurahie wanyama wetu kwa pamoja, tushangilie, na hapo ndipo tutaweza kutunza vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati tunasherehekea saa Utalii Festival, tunapotoa pongezi nyingi, tuendelee kuweka mikakati na njia mbadala kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama na wanyama wetu wanakuwa salama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kuanzishwa kwa Same Utalii Festival ni kuhifadhi maliasili zetu, kutangaza, kuibua na kuendeleza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko katika wilaya ya Same, ikiwemo utalii wa asili hususani milima yetu ya Shengena, kilele cha mlima Kidenge, maporomoko ya maji ya Thompson Waterfall na vivutio vingine. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, tamasha hili ambalo linafanyika kwa mara ya pili lina malengo mahususi kama yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuelimisha jamii juu ya uhifadhi na utunzaji wa maliasili zetu ambazo Mungu ametupa kama sehemu ya utajiri mkubwa tulionao. Lengo lingine ni kuibua na kutangaza vivutio vya asili vilivyoko katika wilaya ya Same, uzuri wa asili na thamani ya mila na desturi zetu za kabila la Wapare na Wamasai na makabila mengine yanayopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro kama sehemu ya urithi wetu kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Lengo lingine mahususi ni kuifanya jamii ya Wanasame, Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla kutumia fursa ya vivutio vya utalii wa asili kujenga uchumi katika wilaya ya Same na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Tamasha hili ambalo linafanyika kwa mara ya pili kama nilivyoeleza, limekuwa na matokeo makubwa yakiwemo kukua kwa uchumi kupitia kuongezeka kwa watalii, ambapo wamechangia kukua kwa uchumi kupitia utalii unaofanywa, ambapo kwa mujibu wa takwimu tangu tuanze kutangaza tamasha hili kumekuwa na ongezeko la watalii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu, hifadhi ya Mkomazi mwaka wa fedha 2023/24 kulikuwa na watalii 8,778 na kwa mwaka wa fedha tulionao sasa, yani 24/25 hadi kufikia Novemba hii ambayo ni robo ya pili, tayari tuna watalii 6,108. Idadi hii ikijumuishwa zaidi ya wanawake 150, 170 ambao walitembelea hifadhi katika siku za hivi karibuni, hali inayoashiria kuwa kuna ongezeko kubwa kwa kuwa hadi mwisho wa mwaka huu uishe, idadi itakuwa imeongezeka mara mbili ya mwaka wa fedha 2023/24. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye hifadhi yetu ya Shengena, kipindi cha nyuma watalii waliokuwa wakitembelea hifadhi hiyo idadi kubwa ilikuwa ni wageni kutoka nje ya nchi, lakini baada ya kuanzishwa kwa tamasha hili mwamko umeongezeka pia kwa watalii wa ndani, ambapo mpaka sasa tunapozungumza watalii wa ndani 127 wametembelea hifadhi ya Shengena. Hii ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Waziri, na ndio maana tumeamua kufanya hivi ili wananchi wa Same waelewe utalii wao wauenzi, lakini wao wenyewe wavijue vivutio vya utalii, na ndio maana tuliamua kuwapeleka wanawake 170 hifadhi ya Shengena, tuliwahamasisha wakaenda. Lengo wageni wanapoingia Same, wao ndio waelekezaji wazuri wa vivutio vya utalii vilivyoko wilaya ya Same. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha limefanikiwa kuvitangaza na kuanza kuviboresha vivutio vipatavyo 20 vinavyosimamiwa na halmashauri ya wilaya, ikiwemo kivutio kipya cha Mlima Kidenge ili kiwe sehemu ya kutembelewa na wageni, lakini pia kuwa sehemu ya vyanzo vya mapato vya halmashauri ya wilaya yetu ya Same.
Hii ni K News habari.